NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mtazamaji wa TV3 kwenye matangazo moja kwa moja ni kutoka katika dimba la Ushirika mkoani Kilimanjaro Moshi. Mzunguko wa hatua ya 13 wa michuano ya NBC Championship League ikipata nafasi ya kuweza kuendelea kupitia TV3 tu pekee ndani ya Star Times. Kwa unatazama kwa channel za 131 kupitia kiamuzi chako cha antena, 197 kupitia kiamuzi chako cha dish. Endelea pia kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii uendelee kupata fursa ya kuweza kutazama mapinduzi ya kisoka ndani ya NBC Championship League ndani ya TV3. Leo ni leo leo kweli kweli kuhakikisha kikosi cha Polisi Tanzania ikiwa katika ardhi ya nyumbani dhidi ya kikosi cha Copco
Ya kufungua mwezi wa 12 ni sherehe za mwisho kuelekea mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka.
Kilaza akiweza kuongoza safu ya shambuliaji. Kwa upande wa kikosi cha Copco FC.
Kikosi cha Copco kikiwa na mabadiliko manne katika kikosi chao kutoka katika mchezo uliopita ambao nao walipoteza, hawana matokeo mazuri wakati wanakutana Polisi Tanzania ambaye akiwa katika uwanja wa nyumbani anatafuta kurudi katika hali ya kujiamini zaidi.
Haya sasa, hao ni vijana ambao wapo katika mafunzo ya jeshi la polisi wakiwa wanatafuta ajira, lakini leo wamekuja kutoa shirikiano kuweza kutengeneza hamasa kubwa sana kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Kumbuka mchezo uliopita kikosi cha Polisi Tanzania katika ardhi ya nyumbani dhidi ya Pamba walipoteza kwa bao 1-0, wakiweza kupoteza michezo 7 na akiweza kukusanya alama 11 kwa upande kikosi. Haya sasa, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo hizi, tunaweza kupata burudani ya michuano NBC Championship League, mapinduzi ya kisoka ndani ya TV3 tu pekee. Unaweza kutazama pia kupitia channel za 131 kutumia kiamuzi chako cha antena, 197 kutumia kiamuzi chako cha dishi. Ni burudani ambayo inakuja kupitia TV3 tu pekee. Fuatia pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii upate nafasi ya kuweza kujumuika nasi moja kwa moja. Haya, mpira uliokosekana kwa William Karote. Haya, nafasi imechezwa kwa Polisi Tanzania, alindwa vizuri. Ni mpira. Haya, imeanzwa. Cheza pasi ndani kwa mlinda mlango Mohamed Hussein. Mama kuicheza mbali ile. Kaa vizuri Freddy, menyang'anywa boli. Wanaondoka Copco sasa. Weka pasi elekezi kumtafuta Sengeja, amechezwa vizuri Ali Lutubinga. Haya sasa mpigwa pasi ile kuelekea kwake Dennis Mushi. Menyang'anywa boli sasa. Haya, mpira uchezo kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Haya, imeanza haraka haraka, ametafutwa nani? Ni Jogo Mwishe. Cheza kwake Msantu Abduli. Kwa mguu wake wa kushoto Msantu amenyang'anywa boli lakini bado katika nafasi anaondoka. Lango la kikosi cha Polisi imeanza haraka haraka. Haya, amewekwa ndani katika nafasi kumtafuta Segeja. Kimbilia nahodha kikosi Abdulkarim Sengeja na mabao 7 mpaka sasa. Sengeja cheza pasi ya nyuma kwake Haule. Haya, Haule amemgeuza mtu, amecheza mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi
cha Copco ambao mpaka hivi sasa ana mabao 7. Abdulkarim Francis Sengeja, mchezaji ambaye yeye mwenyewe ndo ameuvaa ule usinga wa kikosi cha Copco.
Haya, nafasi imechezwa, cheza vizuri Washa. Jiamini kweli kweli, mamo Ali Lutubinga ama kucheza na Jogo Mwishe. Ali tena ameucheza nje Ali na kwenda kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Mechi imeanza kuwa na kasi kweli kweli kwa pande zote mbili. Haya, Mkongo Yusuf Mgeta anaiondoa. Imeanza na ule katika nafasi sasa, ametokewa ni Kevin Kayongo dhidi na ucheza mwenyewe nje, ni mpira wa goal kick kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC.
Bado kwa pande zote mbili utulivu bado haujapatikana. Polisi Tanzania ambao wanajaribu kujenga mashambulizi pale mbele wakiwa wamesalia ama wameacha wachezaji watatu huku katikati wakicheza na viungo watatu. Copco nao bado hawajawa na utulivu hususan eneo la katikati, na wao wamekuwa na attempt karibia moja kwenye
lango la kikosi cha Polisi. Ameanza haraka haraka katikati ya uwanja sasa. Ali Shikombo amepiga pasi ya mwendo, gonga kichwa ile, kamata uchezo kuelekea katika lango. Ameanza haraka haraka katikati ya uwanja sasa. Ali Shikombo kaa vizuri, Adam Seseme mdogo wa Abdalla Seseme huyu. Haluka kichwa mwando washa Dennis Mushi, Abdul Msantu wanamuita Messi. Msantu amepiga pasi ya mwendo kumtafuta Faraji Kilaza, luka kichwa aule, cheza vizuri Faraji Kilaza. Haya, Irish Kombo menyang'anywa na Faraji Kilaza, msuli mnene Weka pasi ndani, imepoteza nao Polisi. Halis Kombo, Andrea Kiumbi ameituma ya mwendo kabisa. Shafiki Laba ka vizuri. Christopher Nyankanda amerejea kwenye mchezo. Christopher Nyankanda mchezo uliopita Sikazwe alicheza lakini yeye kukosekana katika mchezo, lakini leo amerejea tena. Haya sasa Jeremia Katula cheza pasi ya mwendo ile imekuwa ametoka nje kutoka katika kikosi cha Polisi Tanzania, lakini kwa sasa anacheza katika klabu ya senior ya Polisi Tanzania. Imewekwa juu, Luka kichwa Kilaba, Faraja weka shuta moja kwa moja, michezo ile imekwenda nje.
Mara nyingi wamekuwa wakitumia mipira mirefu ambayo haina maana kwa sababu mara nyingi wanashindwa kuihold vizuri.
Haya sasa katika nafasi Dennis Mushi anaweka cross ya ndani kabisa, Luka kichwa amekosa ile. Faraji Kilaza sasa kwenda na boli, angalia ndani yuko nani? Faraji Kilaza anageuka vizuri katika nafasi. Faraji Kilaza amecheza na Jeremiah Katula, amekiwa tena, ameiondoa kabisa, ameianza Yusuf Mgete katika nafasi michezo ile. Luka kichwa amecheza Segeja, acheza Andrea Kiyumbi, Shafiki Laba kaa vizuri katika nafasi, aondoka Sumbi, nyang'anya boli na Fredi Mwamasimbi, nendo mbali Dennis Mushi ameihamisha mwendo, gonga kichwa Segeja ameiacha. Haya sasa Kevin Kayongo, Ali Lutubinga kwa upande kocha Polisi ameicheza mbali, gonga kichwa Jeremiah Katula kaa vizuri. Yohana Haule amehamisha upande sasa, yuko kwake Shafiki Laba, pandisha timu juu, Shafiki Laba. Haya nafasi hiyo nako Kazimoto cheza ndani, yuko na Kevin Kayongo, Kayongo Kevin weka shuta moja kwa moja Kevin.
Copco wanacheza toto football kwa maana wanaonekana wanakuwa wengi wakati wanashambulia
Alice Kombo amecheza kumtafuta Abdul Karim Segeja dhidi ya Adam Seseme. Segeja kaa vizuri Adam Seseme, Mama Simbi, Ali Lutubinga cheza pasi ya mwendo ile kumtafuta Luka kichwa Yusufu Mgeta amefanikiwa kucheza pira. Wameanza Polisi. Haya sasa ameingia nao sasa Freddy Moses Mwamakula. Freddy cheza cross imegonga vizuri na Yusuf. Haya imeanza. Haya amechonga Dennis Mushi kona gonga kichwa katika nafasi ya michezo ile. Muondoa mbali kocha Copco. Kumtafuta Victor Moses Mwamakula. Moses Freddy Mwamakula. Haya ingia ndani weka pasi ya mwendo amecheza mlango amecheza. Muondoa mbali ile ule. Bado Jeremiah Katula. Ali Lutubinga. Haya Naku Kazimoto. Copco sasa umiliki. Cheza pasi ya mwendo moja kwa moja leta kwaje. Cheza Nyankanda Christopher. Ali Lutubinga control nzuri. Haya amemgeuza mtu vizuri kabisa lakini bado ushindani wa nguvu sasa. Fanikiwa sasa Copco. Nanku Kazimoto, Alice Kombo. Meingilia vizuri Mwambule. Andrea Kiumbi cheza kwake Kilaza. Cheza Ali Lutubinga iko juu sasa ile. Luka kichwa ameucheza Copco. Haya sasa Dennis Mushi katika nafasi. Luka moja kwa moja amecheza cross ya Dennis Mushi. Faraji Kilaza ameshindwa kuutuliza ule. Meanzwa Moses Freddy, Ali Lutubinga, Faraji Kilaza. Umiliki ni kwa upande kocha Polisi ameamua kucheza ndani sasa. Freddy Mwamasimbi ameweka vizuri kwake Baraka Mwambure. Freddy Mwamasimbi kataa, lakini bado yuko nayo. Weka shuta moja kwa moja, Mwamasimbi amecheza mlinda mlango. Haya ameanza haraka haraka kumtafuta Freddy Moses Mwamakula, gonga kichwa katika nafasi. Msantu Abduli, Abduli Msantu sasa kwa mguu wake wa kushoto, geuka ndani, cheza pasi kumtafuta Dennis Mushi. Haya ameweka ndani, Jeremiah Katula amegeuka, chapa kibao katika nafasi, amefanikiwa kucheza Copco. Haya amecheza Freddy Mwamasimbi. Hey. Haya sasa Faraji Kilaza weka shuta chini moja kwa moja kama moja kati ya mashabiki hodari kweli kweli kwa kushangilia timu yao. Haya sasa Kevin Kayongo katika nafasi, Kayongo amecheza ile kwenda nje. Kevin Kayongo katika mzunguko wa 12 alipata nafasi ya ushindi pia. Dennis Mushi anaiondoa mbali, Mushi Dennis Msantu. Haya wanamuita Messi Msantu, Abduli Msantu Abdul Msato anaingia anachukua ile, mwamuzi anasema nini?
Manake ni outer.
Haya, Lutobinga timu juu. Faraji Kilaza amewachukua watu. Cheza vizuri Shafiki Raba. Naku Kazimoto kumtafuta Abdulkarim Segeja katika nafasi, anaingia Segeja kama mtu vizuri, Segeja! Abdulkarim Segeja anaambia mko wapi? Mko wapi? Bao safi kabisa kwa Copco FC. Yule yule Abdulkarim Segeja anafunga bao lake la 8 kwenye msimu huu. Kitambaa kiongopi. Anatisha. Nyie.
Miongoni mwa wachezaji hatari kunako championship ni pamoja na mchezaji mapema kabisa, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaanza. Tulizungumza kidogo juu ya huyu jamaa, mabao 7 akiwa nayo sasa hivi akifikisha bao lake la 8. Ni wakati ambao Polisi Tanzania wao walikuwa katika umiliki mzuri, inatokea kuingiliwa mchezo, wanaanzisha movement katika wakati ambao organization ya ulinzi ya kikosi cha Polisi Tanzania haijakaa vizuri. Tunasema ni counter attack katika wakati ambao hawakutarajia. Anawakumbusha kwamba yeye uwanjani yupo kwa shughuli moja tu, ni kufunga na kuhakikisha timu yake inachukua pointi 3. Ni mchezo mgumu sasa kwa Polisi Tanzania ambao kwa dakika zote hizi walikuwa kwenye lango la kikosi cha Copco, lakini wameshindwa kutumia nafasi walizozitengeneza, na sasa kilio ki upande wao.
Alichukua vizuri pasi ya shambulizi ya kushtukiza Segeja, kajaribu kuingia ndani, kamkamua mtu akapiga shuti moja kwa moja likaweza kumshinda mlinda mlango Christopher Nyankanda. Bao la kuongoza kwa pande kocha ya Copco dhidi ya kocha ya Polisi Tanzania. Mambo mazuri kwa Copco FC. Abdulkarim Segeja. Haya. Meanzwa. Haya. Mchezo ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Kilinga ile milingoti mitatu ameianza Ali Tubinga, iko juu sasa, Luka kichwa katika nafasi, Faraji Kilaza ameiondoa ile. Fredi Mwamasimbi cheza na Dennis Mushi. Haya, cross ya juu juu, Dennis Mushi amecheza jogo, amekosa katika nafasi ile. Alex Mohamed, Ali Tubinga amefanikiwa kuchukua. Michezo pasi ya nyuma kwa Fredi Mwamasimbi, wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0. Vijana ambao wanapokea mafunzo ya jeshi la polisi wakiwa kimya, wako dolo, wamepigwa baridi kweli kweli. Hali imekuwa ni mbaya kwa timu yao. Uwanja wa nyumbani mambo ni magumu. Haya sasa, Ali Lutubinga chonga kona moja kwa moja limekatiza, gonga kichwa ile, kienda benchi ikachukua polisi kusawazisha bao. Haya twende, Kasbet Mushi amecheza nje ile vizuri, lango lake lisiweze kushambuliwa. Haya piga goli kiki, lakini imekuwa ni fupi zaidi. Kaa vizuri Mwamasimbi, Jema Katula, Faraji Kilaza, Mwamasimbi Fredi, Dennis Mushi beki ya mwendo, pira kurusha kuelekea katika lango la kikosi.
Shanza kuonyesha uhai, ijapokuwa shida ni zile zile, utulivu wanapofika kwenye lango la Copco.
Ameiondoa mbali kabisa Yohana Ule, lakini bado hajaondoka, amecheza Jema Katula ile. Haya, anakimbilia vizuri na Hassan Jasho. Mewaije Jasho. Ye dhidi ya Kilaba na Shafi. Dennis Mushi cross chini chini, kaa vizuri. Baraka Mumbule. Cheza pasi ile kumtafuta Hassan Jasho. Shafi Kiraba. Cheza mbali Shafi Kiraba kumtafuta Sengeja. Tokea vizuri Baraka Mwambule amecheza iko juu. Gonga kichwa Mohamed Alex. Ali Lutubinga. Haya, imeingiliwa vizuri ile na Naku Kazimoto. Haya sasa nafasi hiyo imechezwa. Christopher Nyankanda. Imeanza na Baraka Mwambule. Weka pasi haraka haraka juu, luka kichwa vizuri kabisa Irish Kombo. Haya sasa Naku amenyanyua daluga lile Naku Kazimoto. Faida kwa upande kikosi cha polisi wameanza. Ali Lutubinga cheza juu kumtafuta Moses Mwamakula kwenda nje, ingia Hassan Jasho. Haya, imechonga kona ndani kabisa, luka kichwa katika nafasi ya michezo ile. Jema Katula amekosa nafasi ile kwa Mohamed Alex. Haya, yuko na boli sasa Msanto Abdul anamuita Messi. Messi Msanto ameweka pasi ndani katika nafasi. Kaa vizuri Shafiki Laba.
Tarajia.
Cheza Ali Tubinga, kaa vizuri Shafiki Laba. Kona nyingine wanapata kona.
Lutubinga amechonga kona ndani, kaa vizuri Hussein Mohamed imemtoka ile. Cheza pasi elekezi ile. Moses Mwamakula ameicheza kwa kichwa. Hassan Jasho, Luka kichwa Haule. Pira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Mwamasimbi Freddy. Cheza pasi ile juu juu, Luka kichwa Yohana Haule. Baraka Mwambule.
Mbili Polisi Tanzania kwenye low block, wakiupata mpira wanaanzisha shambulizi ya haraka kwa kutumia mipira mirefu.
Jeremiah Katula kwa Polisi Tanzania sasa. Freddy Mwamasimbi. Dennis Mushi ameituma sasa katika nafasi, Luka kichwa. Hassan Jasho. Geuza mtu vizuri. Haya, amechezwa. Luka kichwa amechezwa ile bado. Ondoa mbali Copco. Haya sasa. Naku Kazimoto dhidi ya Baraka Mwambule. Cheza vizuri Baraka Mwambule. Freddy Mwamasimbi poteza nafasi sasa. Mochukua vizuri Sumbi. Naku Kazimoto. Jaza maji ndani kabisa, Naku Kazimoto amekwenda nje. Copco ni kama na mashambulizi ya kuvizia vizia.
Hakika nilikuwa nazungumzia habari ya counter attack, ndicho ambacho Copco anachokifanya hivi sasa, kwa maana wachezaji wa Polisi Tanzania mfumo wanaotumia wakiwa na mpira ni 4 4, I mean 3-4-3. Nyuma wanabaki wachezaji watatu peke yake, Seseme, Michael pamoja na Mwanasambi peke yake ndo wanasalia huko nyuma, timu ikiwa haina mpira.
Baraka Mwambule amecheza vizuri Mwando Asha. Luka kichwa tena, cheza Sumbi. Alish Kombo. Pasi elekezi kumtafuta Naku sasa katika nafasi. Naku ameicheza tena bado iko wapi? Kwenda nje ile. Geja sogea nyuma. Haya, imeanzwa. Moses Mwamakula Freddy. Abdulkarim Sengeja kwa Copco sasa. Kevin Kayongo. Kevin Kayongo sasa anaingia, weka kwake Segeja. Abdulkarim Segeja anaongeza mwendo dhidi ya Baraka Mwambule. Lala vizuri Baraka Mwambule. Ni offside.
Wako on possession, maana wanakuwa watatu wanne watatu, kwa maana wakitumia high pressing. Bahati mbaya ni kwamba high pressing yao haina maana sana, kwa sababu kuna wakati ambao wanaruhusu Copco kuweza kufanya progressive vizuri zaidi kuanzia chini.
Haya, ameweka katika nafasi ile sasa Faraji Kilaza kamata vizuri mlinda mlango Mohamed Hussein.
Vifanyiki bahati mbaya, inawezekana wamekuja na mpango mkakati kwamba ukipata nafasi ya kupiga piga, kwa sababu wanashambulia wakiwa wachache zaidi. Kwa eneo la katikati wanakuwa hatari zaidi.
Dennis Musa amejaza ndani, ameondoa vizuri na Kiumbi. Baraka Mwambule. Freddy Mwamasimbi. Pira kurusha kuelekea katika lango la Kikoni. Mianza Abdulkarim Segeja. Shafiki Raba amejiwekea mwenyewe sasa. Ameingiliwa vizuri kabisa. Fanya
Cheza kutoka eneo la nyuma mpaka eneo la katikati, pasi zinapigwa, lakini wakifika kwenye final third ya kikosi cha Copco wanakosa mtu ambaye anaweza akawa na maamuzi sahihi katika nyakati sahihi. Wengi ni watu ambao wanacheza kwenye eneo la backline, kusema kwamba eneo la ushambuliaji wa Polisi Tanzania linahitaji marekebisho makubwa pale dirisha litakapofunguliwa.
cha Polisi Tanzania.
Na bado hujakosea, kuna Christopher ambaye ni goalkeeper.
Nyankanda
Bado tuko pale pale, manake mwalimu ameingiza mtu ambaye ni box box midfielder ambaye anaweza kukaba na anaweza kuichezesha ili timu endelee kuwa na balance wakati wanashambulia, wasije wakajikuta wamemfukuza mwizi alafu duka wameacha wazi.
meanza sasa. Weka pasi ya nyuma kwake Mwamasimbi, kwake Baraka Mwambule. Dennis Mushi gonga kichwa, ameondoa mbali Kihumbi. Mwamasimbi tena ameweka katika nafasi. Msantu Messi ameweka sasa, anaingia nao sasa yule Dennis Mushi ameijaza ndani katika nafasi ile, Luka kichwa kile Mohamed Alex. Pia kurusha kuelekea katika lango la kocha Copco. Haya, Christopher Ule, Alutubinga, kaa vizuri Yohana Ule, Freddy Mwamasimbi, Hassan Jasho. Wanaondoka sasa kikosi cha Copco. Naku Kazimoto ameicheza kumtafuta Kevin Kayongo, lakini anacheza vizuri Adam Seseme.
Cheza na mlinda mlango wake Christopher Nyankanda. Dennis Mushi poteza nafasi sasa. Sumbi weka pasi kwake Kevin Kayongo. Haya, Kayongo anaseti mitambo ile. Shuti mtoto anaikamata Christopher Nyankanda. Mpira umetoka, ni faida kwa upande kikosi cha Copco wakurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania.
Jose Felix Mourinho aliwahi kusema kwamba hauhitaji kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa zaidi kama unataka kushinda, bali unahitaji kumiliki mpira kwa objective maalum. Ndicho ambacho Copco anachokifanya. Si lazima dakika zote ucheze mpira, lakini wako more direct wakiupata mpira, wanajua lango la Polisi Tanzania liko wapi na waende.
Cheza Alex Mohamed. Naku Kazimoto, Kevin Kayongo. Naku Kazimoto apoteza pasi ile. Miundo mbali Baraka Mwambule. Luka kichwa Kayumbi. Cheza Eilish Kombo. Luka kichwa tena Baraka Mwambule. Fredi Mwamasimbi. Ali Lutubinga amecheza mbali kumtafuta Moses Mwamakula. Gonga kichwa tena. Haya sasa Faraji Kilaza katika nafasi. Kilaza! Faraji Kilaza. Faraji Kilaza anayesazishia bao kikosi cha Polisi Tanzania.
Ilisubiriwa bao moja tu kuamsha shangwe katika uwanja wa Ushirika. Kilisubiriwa hiki tu watu waweze kuipata burudani iliyo kubwa.
Haya sasa mashabiki wameinuka sasa, ambao wako katika mafunzo ya jeshi la Polisi Tanzania wameinuka kweli kweli, walikuwa kimya. Faraji Kilaza anawaamsha huku akienda kufanya mabadiliko kikosi cha Copco.
Uliwahi kunena kwamba mtafutaye achoki na akichoka basi ameshakwisha kupata. Ninakumbuka ni maneno ninayonukuu kutoka katika mchezo uliopita, na Polisi Tanzania wametafuta na walichokuwa wanakihitaji wamekipata. Kilaza kilichokuwa kimesubiriwa ni hiki. Nafasi za tuengerezwe zilikuwa ni
Haraka haraka Polisi wanaanza. Kavizi Mohamed Alex. Cheza Ali Tubinga. Faraji Kilaza anashangiliwa kweli kweli. Ali Tubinga. Mecheza Kilaba. Abdulkarim Segeja. Kaa vizuri Baraka Mwambule. Haya sasa Abdulkarim Msantu amecheza kwa Dennis Mushi. Anadribble kweli kweli, weka cross ya ndani kabisa katika nafasi. Weka tena nafasi Michael. Goal! Kumekucha. Kumekucha katika dimba la Ushirika. Fred Moses Mwamakula ameingilia shambulizi la Faraji Kilaza na ametumbukiza mpira wavuni. Polisi Tanzania wanafanya bonge la comeback.
aliyekuambia kwamba Moshi hakuna sherehe ni muongo, anadanganya, mkatae kweli kweli. Waliokuambia kwamba hapa huwezi kupata vibe ni waongo. Kilichosubiriwa ni mabao tu, watu wanaweza kushangilia, ila ni mabao tu yalichelewa. Furaha ni kwa Polisi Tanzania. Inawezekana sasa Copco wana kazi mbili, moja ni kusawazisha na kushinda na kunyamazisha mashabiki ambao wanaendelea kufurahi.
Haya sasa wanafunzi wa mafunzo ya jeshi la polisi wameinuka. Baridi limetoka hapa mkoani Kilimanjaro. Hili ndio dimba sasa la Ushirika. Hichi unachokiona ndio kinachostahili kutolewa na mashabiki kikosi cha Polisi Tanzania. Wameinuka, wamekaa sasa Copco. Kazi inogile. Kumeinuka sasa. Kinachosikika ni furaha za mashabiki wa kikosi cha Polisi Tanzania. Haya sasa Mohamed Alex ameicheza. Kishio ameikosa. Naku Kazimoto katika nafasi, Naku Kazimoto ameweka ndani katika nafasi, gonga kichwa kile. Hey.
Kipato leta majivuno.
Kipato leta majivuno. Huyo ndo Christopher Nyankanda, aliuacha mpira nyuma akaenda mbele, ameuchukua yuko nao kama kwenye usingizi. Hey. Haya sasa mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi Cha Polisi Tanzania. Segeja, Shafiki Raba yuko chini, Abdul Msantu.
Ufanisi ni kitu ambacho Polisi Tanzania walikuwa wanakosa na kimepatikana sasa. Ubao unasoma kama unavyoona, Polisi 2.
Scoreboard Polisi 2. Haya sasa, gonga vizuri na Hussein Zuberi, imecheza katika nafasi sasa na Kazimoto, cheza katika njia, imegongwa vizuri na Baraka Mwambule. Adam Seseme naye pia ameicheza. Cheza Alex Mohamed kumtafuta Naku Kazimoto, luka kichwa vizuri kabisa Baraka Mwambule. Haya sasa, weka shuta moja kwa moja ile itakuwaje? Hehe. Iko juu, gonga kichwa kile, kamata vizuri mlinda mlango Mohamed Hussein. Kadi ya manjano kionyeshwa kwa mchezaji kikosi cha Polisi Tanzania, mfungaji wa bao la pili na kuiongoza Polisi Tanzania Fred Moses Mwamakula anaonyeshwa kadi ya manjano ya kwanza kwenye mchezo, kionyesha kwake Mohamed Alexi. Umiliki ni kwa Polisi Tanzania sasa, imeweka katika nafasi ile. Kilaba ameamua kucheza mbali kumtafuta Naku, cheza kwa kichwa ile. Ameiondoa Dennis Mushi lakini bado hajaondoka ile. Rashid Kishiwa ameingia. Mwamuzi anasema icheze kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC. Bila kurusha huo. Maisha yanaweza kubadilika muda wowote, usichoke binadamu katika kutafuta. Kama angekuwa kukata tamaa angekuwa ni Polisi Tanzania. Lakini mpaka sasa katika hizi dakika za mwisho wako mbele. Walikuwa nyuma kwa muda mrefu sana. Segeja, Shafi Kilaba amejaza ndani kumtafuta Rashid Kishiwa. Kaa vizuri Christopher Nyankanda.
Miongoni mwa watu ambao leo wanaweza kuwa wamepiga kazi kubwa sana kwa kikosi cha Polisi Tanzania, na si eneo ambalo amezoea kucheza mara kwa mara.
Haya sasa, gonga kichwa Aule. Christopher Aule naye amecheza ndani. Kilaba amecheza lakini bado hajaondoka. Msantu Messi amecheza nyuma ile. Mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Copco FC.
Kuna jaribu kumuelezea Baraka ambaye leo amecheza eneo la beki wa kati pamoja na Seseme. Kusema la ukweli, inawezekana wakawa wamempa option zaidi kocha kikosi cha Polisi Tanzania, jinsi ambavyo amejitoa na kupambana kuzuia Polisi Tanzania asipate dhama kubwa zaidi.
Haya sasa, Segeja ameingiliwa vizuri na Hassan Jasho, Fredi Momasimbi, Ali Tubinga anaiondoa mbali ile. Amecheza sasa Polisi Tanzania wanaondoka. Faraji Kilaza yuko na boli. Faraji Kilaza anafungua njia sasa. Kilaza Faraji anaingia tena ndani, weka kosa chini chini, kaa vizuri. Yohana Haule gonga kichwa Adam Seseme. Ali Tubinga amecheza mbali kabisa ile. Haya ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Wako chini wachezaji wawili wa kikosi cha Polisi Tanzania, dakika 4 zikionyesha kukamilisha dakika 90 za mchezo. Polisi Tanzania wakiwa mbele kwa idadi ya mabao 2-1. Safari ilianza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mabao. Abdulkarim Segeja nahodha kikosi kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania, kwa upande kikosi cha Copco akifunga. Faraji Kilaza akawa kwanza kusawazisha kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania, lakini Fred Moses Mwamakula akaweka msumari mwingine wa kwenda kukamilisha mabao mawili kwa kuweza kukuongoza mpaka sasa. Nahodha kikosi Dennis Mushi akiwa chini anatolewa na Machela.
Kwenda kupata matibabu vizuri akiwa nje. Ngoma bado ikiwa inaendelea, dakika 4 zikiwa zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za mchezo. Christopher Aula amecheza. Luka kichwa Adam Seseme. Mwamasimbi. Christopher Aule. Haya sasa. Cheza Yohana Haule. Segeja. Amecheza mbali Abdul Msantu. Hassan Jasho. Jasho amejaribu nafasi yake. Kamata vizuri mlinda mlango Mohamed Hussein. Iko juu sasa. Wakijipanga Copco, Luka kichwa kile. Ondoa mbali Adam Seseme. Mabadiliko yanaenda kufanyika kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania. Taimul Makame anaingia kwenye mchezo na anatoka Abdul Msantu Messi. Taimul Makame akijiandaa kuingia, lakini kichukua nafasi ya Abdul Msantu Messi. Utasikia Messi hizo zikipigwa kelele na mashabiki wa kikosi cha Polisi Tanzania. Naku Kazimoto ameikosa ile Zuberi. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Huenda kama moja kati ya nafasi kwa pande kikosi cha Copco FC. Yuko pale Naku Kazimoto, Kiraba anaenda kuichonga ile, ni Andrea Kiyumbi. Anaichonga Kiyumbi katika nafasi ile, amechezwa katika nafasi, amechezwa tena. Gonga kichwa kile, Kishiwa ni offside. Alicheza vizuri pale Rashid Kishiwa, lakini alikuwa tayari yuko katika mtego wa kuotea na alikamatwa vizuri na mwamuzi msaidizi Christina Kidunda kutokea Iringa. Dennis Mushkathbet nahodha kikosi amerejea pia kwenye mchezo baada ya kwenda kupata matibabu nje, akipata majeraha. Wakati anaongoza Christopher Nyankanda alikuwa anatafuta mpira popote ulipo, lakini kwa sasa anawachia ball boys watafute mpira.
Lakini kabla ya hapo, wakati wanaongozwa alikuwa anajaribu kuifuata mipira yeye mwenyewe nje, na ndio maana halisi ya kipato huleta majivuno.
Amecheza Christopher Nyankanda, gonga kichwa Shafiki Raba, Muhando Washa. Haya sasa katika nafasi anakimbiliwa sasa, Kishiwa ameigonga ndani na Kazimoto amecheza nje. Bado makini kwenye kujilinda kwa Polisi Tanzania kuanzia kwenye eneo la kiungo ni mdogo ama ni hafifu.
Hakika, na inawezekana ukasema amefanya haraka kufanya hiko alikokifanya. Tangia kipindi cha kwanza Polisi Tanzania alikuwa na shida kwenye link up kutoka eneo la katikati kuja kwenye eneo la ulinzi, shida zilikuwa ni nyingi zaidi. Uzuri ni kwamba na wao wameamua kurudi nyuma zaidi, idadi kubwa.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.